Maulama kuona nyuki katika ndoto. Kuna mtu anatembea anaona nyuki wengi katika ndoto, sio? Hii ni ishara kwamba kuna mashambulizi ya kiroho katika ulimwengu mweusi ambao sisi tunaishi. Watu wanatutafuta sana. Sisi hatupendwi na watu wengi, sio kila mtu atakupenda
kabisa.
Pale wewe ulipo kuna mwenzako anapatamani awe yeye. Kile ambacho ulichonacho kuna mtu anatamani, anakesha swala za usiku. Mtu anakwenda kwa waganga, utoke pale ulipo.
Akae yeye.
Akae yeye. Pale ulipo kuna mtu anaumia. Kidogo kile ulichonacho mtu mwingine anatamani kikutoke. Unanielewa? Yaani labda una mke, kuna mtu anatamani mtu anasema hivi, mwanamke kabla hajaolewa wanamtaka wanaume 10. Mwanamke kabla hajaolewa kuna wanaume 10 wanamtaka. Maana yake nini? Mwanamke akishaolewa wanaume watatu huwa wanarudi nyuma, wanaume 7 wanaendelea kumfuatilia. Hawa 7 hawatomwacha mpaka siku anakufa, anaingia kaburini. Maana yake nini? Kwamba hivi ndio unakuta wewe Amina, yani hapo ulipo unakuta kuna watu wanaumia. Kuna mtu anakupenda lakini kukufikia Inakuwa mtihani, hawezi.
inakuwa mtihani.
Lakini anakuona unapita anasema, sasa mwanamke alivyo mimi namfikiaje? Sasa hapa kuna mara mbili. Kuna mtu anaweza akavumilia ile maumivu akayaacha moyoni, akayaacha yaendelee. Lakini mwingine hawezi kuvumilia ule uchungu. Akishaona hayo maumivu anakutafuta kwa njia mbaya. Atakwenda kwa mganga, atakwenda kwa mashehe wale wabaya, anakuroga, unajikuta kuna mtu unamtamani. Au mwingine anakutongoza. Mfano wanawake nyinyi mna hali ngumu sana. Mara pengi mwanaume anayekutongoza ukimkataa, 80% ya wanafilosofia ambao wametafiti mapenzi wanasema wanawake 80% wanaotongoza wakiwakataa wale wanaume huwa hawakubali. Wanawafanyia kitu kibaya.
Kabisa.
Unanielewa? Kwa hiyo nyinyi hamna salama. Pia ukimkubali mwanaume huenda ukamkubalia pia akakutesa kwenye mapenzi, akawa sio mwema kwako. Kwa hiyo mna wakati mgumu sana wanawake. Ndio maana dunia imejaa machozi ya wanawake. Wanateswa na wanaume sana. Na bahati mbaya kinachowatesa wanawake hawakijui ni nini. Kuna mtu anakutumia kwa sababu ya maslahi. Mwingine anataka tu yani ya kuchezee, hana muda na wewe maalum. Sasa wanawake mnapitia wakati mgumu sana. Wanawake hamjui. Kwa hiyo mimi nikikutongoza Amina ukinikataa na kufikia nyumbani nachukua kitabu. Mimi namtaka Amina alafu anikatae. Yaani yule ngoja, nakaa chini nawasha moto.
unapiga hapo
Wewe mwenyewe utakuja nyumbani. Yaani wewe mwenyewe ndio utafuta namba yangu ya simu.
Uko wapi shehe?
Shehe uko wapi? Niko nyumbani. Naweza kuja nyumbani? Eh. Njoo. Wewe mwenyewe unapanda bodaboda tena kwa gharama zako mwenyewe. Utanifuata nilipo hata kama niko chini niko hapo utakuja. Wanawake ngapi wanafuata wanaume? Wanawake wengi wanatoka Arusha anakwenda Mwanza, anatoka Mwanza anakwenda Kigoma, anakwenda mpaka wengine mpaka nchi za nje. Anamfuata mwanaume tena kutana kwenye mtandao tu. Wakachati Messenger, wakapeana namba za simu, wakachati WhatsApp, Facebook, sio nini nini nini. Baadaye mwanamke akapanda gari, huyo akamfuata bwana aliko. Kwa hiyo alipofika akafanya kitu kibaya. Wanawake wengi wanasafiri kila siku kwa sababu ya mapenzi. Haya mambo wao wanafanyiwa, sio akili yako Emi. Huu ni uchawi tena uko dhahiri mno. Watu wanakufanyia tu. Kwamba na sasa hivi kuna uchawi wa picha umekuja huko kasi mno. Mtu anachukua picha yako, anakwenda kwa mganga anamuonyesha, bwana mzee namtaka huyu. Emi unatengenezwa chapu mno, unafuata unatafutaga huyo mtu aliko. Unaelewa bwana? Kwa hiyo tunasema kwamba unapoona nyuki katika ndoto, hiyo ni ishara mbaya, roho yako inashambuliwa katika ulimwengu ule wa kiroho. Na ulimwengu ni ulimwengu hatari ambao watu wengi hawaujui, watu wengi hawajausoma, na ndio ulimwengu ambao unaowatafuna sana. Huu ulimwengu una maadui mengi. Huu ulimwengu una mambo machafu. Huu ulimwengu ni ulimwengu hatari. Sio kitu kizuri kubadili badili wanaume, Emi. Yaani ni kitu kibaya sana kwamba leo uko na huyu, kesho uko na yule, kesho kutwa uko na huyu. Sio fashion kabisa. Yaani unaharibu maisha yako totally kabisa. Yaani haribika mno. Unaelewa? Kuna mwingine anakisha kutumia aogi. Au akishatoka akiwa wakati umeondoka huko nyuma zako anaoga kutumia beseni. Anachukua beseni, anaoga yale maji kwenye ile beseni, anachukua yale maji. Anakwenda kwa mtaalamu wake, anapeleka yale maji. Anakwenda kuchukua utu wako wote anakuwa nao yeye.
Kama una nyota kali.
Kama una nyota kali anaichukua. Watu wengi wanafikiri wanaume wanawataka wanawake huwa wanawataka kwa sababu ya kheri. Wanaume wengi wanataka kwa sababu ya shari. Sio kwa sababu ya kheri kabisa. Ndio maana Mtume akasema mwanaume anataka kukuoa kabla hajakuoa muulize kwanza nani? Allah, kwa sababu imekuja swali inaitwa istikhara. Fanya kwanza maombi, muulize Allah, je, huyu mtu ni sahihi au sio sahihi? Sio mtu amekuja leo tu leo amekutongoza na umempa namba ya simu, mmekubaliana, kesho umeenda nyumbani kwake. Jamani, Jamani, watu dunia zama zimebadilika sana, ndio maana Mungu akasema wala takarabu zina innahu kana msikurubie zina. Zina ni kitu kibaya, Mungu anajua. Tafuta mtu uolewe naye, lakini pia kwenye ndoa, kwa sababu utakuwa ushamuuliza Mungu, kwa utapata mtu sahihi.
Mm.
Lakini pia ni kosa kisheria, unaingia kwenye ndoa hujamuuliza Mungu. Huenda pia mtu anakuja kukuoa kwa gharama yoyote. Ogopa sana Amina, mtu ukimwambia baby naomba hela ya kodi ya nyumba, kakupa.
Mm.
Baby simu yangu imeisha, amekupa hela ya simu. Baby sijui mimi nataka sijui na nini, mwanangu kafukuzwa ada shule, kakupa. Sijui baby nataka sijui nini, kakupa.
Sasa huyo ndo mwanaume huyo.
Ase unasema huyu ndo mwanaume huyu. Basi huyo kumbuka yeye anapata mara saba ya anachokitoa. Na wanasema bora mwanaume ukute mwanaume bakhili. Bana naomba hela vocha sina.
Mm.
Kwa maana huyu jamaa. Lakini sasa wanawake ndo hamwataki hao wanaume.
Maisha.
Umeelewa? Yaani wa design ndo hamwataki mtu, hao ndo hamwataki kabisa, hao ndo hamna muda nao. Lakini kumbe tafiti zinaonyesha hawa ndo wanaume bora. Kwa sababu akipata baadaye mtaspend, lakini wewe unataka mtu ambaye ametafuta mali zake mwenyewe kwa jasho lake, hujua amezipataje zile mali, hujua amehangaikiaga wapi, hujua ameaso namna gani. Wewe unataka ukale tu. Kirahisi tu. Yaani kirahisi tu. Nataka nikote kodi moja alisema John David, yule mchungaji wa Arusha.
Mm. Yeah.
Alisema hivi, ukiona mimi nakupa kitu, hii clip kwenye video ipo. Ndio maana mimi naizungumza.
Mm.
Alisema mimi ukiona nakupa kitu, ujue mimi ninapata mara saba nilichokupa kutoka kwako. Umeelewa hiyo kauli?
Mm.
Ukiona mtu anakupa kitu, ujue yeye anapata mara saba ya kile alichokitoa kwako. Bahati mbaya nyinyi mnajifanyaga leo ndio machino, hamjui ulimwengu mweusi, hamtaki kuujua, ujana ujana, usela usela, uni uni. Basi vitu vino ndio vitu vinavyowatafuna ni hivi vitu. Kwa hiyo kuona nyuki katika ndoto, maidia, maisha yako yako hatarini sana. Fanya haraka utoke kwenye hiyo njia. Yaani unatembelea danger zone.
Mm.
Unatembelea njia hatari sana. Hizi tafasiri za ndoto ambazo haya ni maisha yako. Kwa hiyo acha kukimbilia kwenye mtu aliyotajirika. Nilimsikia rais wa Kenya akiwa anasema kama unamtaka mwanaume mwenye gari, nunua gari mbili. Moja mpe, moja kwa nalo wewe, moja baki nalo.
Nyingine baki nayo.
Unataka mwanaume mwenye pesa, chukua mpe.
Mm.
Tafuta pesa mpe bana, hela hii hapa. Sasa unataka mtu umeona hana hela, umekuta mtu ana hela zake. Watu wengi wanasema, tafiti zinaonyesha watu wengi waliotajirika, matajiri wengi duniani, asilimia 80, ukitoa asilimia 20, asilimia 80 utajiri wao sio tajiri mzuri.
Mm.